Utandawazi wena makoye bantu bayosiminza duhu kulo butandawazi homwene toshikonga bapina mwitanaga Petro Ishilini buhangwa bo Tanzania. Lelo naliyombela simu na butandawazi. Super Records Music.
Petro Ishilini ni msanii wa nyimbo za asili za Kisukuma, lakini pia ni producer, yupo Masumbwe mkoani Geita. Atasema lini ameanza kuimba nyimbo za Kisukuma na nini kilimvutia na kusababisha kuacha miziki mingine. Nipo naye kwenye line, karibu.
Kwa wastani naweza nikasema kwamba mziki wa asili nimeuanza 2020. Kwanza mziki huu nimeuchukua kwa babu. Babu yangu alikuwa anafanya mziki wa asili, alikuwa anacheza ngoma. Baada ya kurudi nyumbani nikakaa pale na babu, akawa ananidokeza, ananiambia kwa nini usifanye hivi, maana nyinyi vijana siku hizi mkishajua tu, mkishajitambua basi mnakimbilia mjini, mkishaenda mjini mnaanza mziki wa Bongo Flava, basi najikuta mnaona mziki wenu wa nyumbani hauna thamani na namna gani. Sasa nikaona nijaribu kumsikiliza. Alinihusia 2017, 2018, bahati mbaya 2019 akawa amefariki dunia. Kwa hiyo sasa katika kufariki kwake akawa ameacha maagizo kwamba nifanye mziki huo, ikiwa kama kutambikia mila yake na kupata tambiko ambazo yeye amezifanya, ukiwa ni kama mziki wa kimila. Kwa hiyo nikawa nimeanza mziki, kurekodi rasmi nilianza 2020.
Haukuona kwamba unaacha kipaji chako cha Bongo Flava unakimbia kwenye nyimbo za asili?
Kwangu mimi pia ilinipa muda kuzoea, kwa sababu Bongo Flava ilikuwa ni damuni. Maana yake muziki wa Bongo Flava nimeusetea muda mrefu na nimepita sehemu mbalimbali nikiamini kwamba ndoto zangu ilikuwa nije kuwa kama mtu fulani, nije nisikilizwe dunia. Sasa nilipoletewa tena taarifa kama hizi hapa zilinichukua muda kuzizoea, na nilikaa mwaka mzima, ni miaka mitatu ya kutafakari. Maana yake toka 2017 mpaka 2019 mwezi wa 12 ndo nikarekodi audio ya kwanza ya muziki wa asili. Kwa hiyo kwangu mimi ilinichukua muda, lakini ilinibidi nizoee, kwa sababu sikufikiria kitu kwamba labda nikifanya muziki huu utadidimia. Hapana, nilichotaka kufanya nikachukua ala zangu za muziki wa Bongo Flava, nikachukua ala zangu za muziki wa Zuku, nikazirudisha katika muziki wa asili. Ndio maana unakuta kwamba katika muziki ninaoimba kidogo unakuwa tofauti tofauti, kwa maana kwamba nachukua taaluma kutoka kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo sikuona kama napoteza.
Petro Ishilini, kabla hujaanza kuimba nyimbo zako za asili, ulikuwa na nyimbo ngapi za Bongo Flava?
Naam. Kabla sijaanza kuimba muziki wa asili nilikuwa na nyimbo kama 7 ambazo zilikuwa dogo zimeingia kwenye media, zilikuwa ni nyimbo 3, nyimbo ambazo zilifanya vizuri kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo zilinifikisha sehemu ambayo nilifikiria kwamba sasa ndoto zangu zilikuwa zinaenda kufika.
Ulipoachia wimbo wako wa kwanza wa Sukuma, mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki zako ambao walikuwa wamekuzoea Petro Ishilini ni msanii ambaye anaimba Bongo Flava?
Kwanza tofauti ya mwanzo kwa Bongo Flava wengi walikuwa wanajua naitwa Super Guy. Kwa hiyo sasa nilivyokuja kubadilisha jina Petro Ishilini, wengi iliwapa ugumu kujua Petro Ishilini yupi. Ndio maana hata katika akaunti nilipokuwa nikiupload ni lazima kuandika Petro Ishilini, naandika Super Guy mabano, alafu ndo naandika Mwana Shija, kwa sababu nyimbo ya kwanza sikuachia hivyo hivyo, yani kwamba niliachia album. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa mkubwa na ulikuwa mzuri na ulinipa hamasa, nikahisi kama aidha Bongo Flava nilikuwa napoteza, kwa sababu muda niliofanya kwenye Bongo Flava ni miaka mingi, alafu kwenye muziki wa asili ni miaka michache, alafu nimeweza kufahamika mikoa au wilaya. Kwa hiyo nikahisi kama vile pengine kweli labda huu ndo muziki ulikuwa chaguo.
Na kwa nini uliamua kujiita Petro Ishilini kwenye mziki wa Kisukuma?
Yani hili ni jina ambalo babu ameliacha. Kwa hiyo kuna wakati aliokoka, yani akaacha ngoma kwa muda. Sasa alipoacha ngoma akawa ameanza kusali, kwa hiyo akabatizwa kwa jina la Petro. Sasa nilivyozaliwa mimi alipendekeza kwamba mwanangu aitwe Petro, na alifanya kama vile kuliendeleza kwamba babu yupo, alioacha kazi yupo, na mimi ndiye niliyopo.
Jina lako kabisa unaitwa nani? Jina lako la nyumbani?
Jina langu la nyumbani naitwa Anthony Petro Emmanuel Ishilini.
Kabla hujaanza kuimba nyimbo zako za Bongo Flava, ulikuwa Mtu ambaye unajishughulisha na nini?
Kabla sijaanza mziki nilikuwa ni msomi. Hata bila mziki au kabla ya mziki mimi nilikuwa ni director na ni producer pia.
Unaweza ukatuambia pia ili msikilizaji amjue Petro Ishilini ni mtu ambaye ametokea wapi na sasa yupo wapi, anajishughulisha na nini, studio iko wapi na inaitwaje?
Kwa kifupi, mimi Anthony Petro Ishilini nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Mwamlapa au Kasoli, ukivuka Magu sasa hivi ni Simiyu. Na maana kwamba nimezaliwa Simiyu, enzi hizo ilikuwa ni wilaya Bariadi, wakati mkoa ulikuwa ni Shinyanga. Nimezaliwa kule. Katika kuzaliwa kwetu sisi tulikuwa ni watoto wawili, mimi na dada yangu ambaye yeye anaitwa Stella. Wazazi walitokea kugombana kidogo, kutokuelewana. Baba yetu sisi ni mwalimu, alafu mama yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo sasa baada ya hapo wazazi kushindwa kuelewana, ilitokea mimi nikakosa mwelekeo. Kwa hiyo sikuwa niende kwa baba au niende kwa mama, nikawa nawaza nitaenda wapi. Kwa hiyo mimi nilijiachia mtoto mdogo, nikasema nitapigana mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimetoka nyumbani nikiwa mdogo miaka ya nyuma, naweza nikasimulia kwamba ni 2007 ndo nimetoka mwenyewe, nikasema haiswi kukaa nyumbani, kwa hiyo nikatoka mwenyewe. Baada ya kutoka nyumbani niliingia Magu pale, siku moja nikiwa katika vijiwe hivi vya kahawa, wazee wanakunywa, nikapita nikachukua tangawizi ya 200. Wazee wakawa wanasema, bwana, ukienda Dar es Salaam inakuwa hivi, vijana kule wanapiga kazi wanafanikiwa. Nikapiga hesabu kwa sasa, kama mimi niko Magu nafanya kazi naishia 1000 naishia 2000, alafu Dar es Salaam kumbe watu wanapiga maisha. Basi likaja wazo la kwenda Dar es Salaam ambayo ni 2007. Tulisafiri kama vijana watatu. Baada ya kufika Dar es Salaam ilikuwa ni usiku kama saa 7. Kuna nyimbo moja hivi baadaye nitahisi nayo hiyo ya baba, inaitwa ya baba, inasimulia simulia sana misukosuko ambayo nimepitia dana nini na nini mpaka hapa. Kama kila mtu ana neema yake, katokea mtu mmoja amekuja. Baada ya kuja akauliza, ni wewe uliyetoka Dodoma? Sasa alivyoniuliza ni wewe uliyetoka Dodoma, wakati mimi sijatoka Dodoma, alafu sina pa kwenda. Kwa hiyo ilinilazimu nikubali ni mimi, ili kusudi pengine kuna msaada. Nikamwambia ni mimi niliyetoka Dodoma. Baada ya kuniambia basi sawa, nifuate. Tulienda Mabibo. Baada ya kufika Mabibo, kaa nimelala mpaka asubuhi. Yule baba akaniamsha mapema, nikakabidhiwa majukumu kwamba natakiwa niende kijijini. Nikapewa shoka, nikapewa mapanga, sururu. Nilifanya hizo kazi ni kama mwaka mzima, nikawa nimetoka kama na 1,500,000. Nikapiga hesabu kama mimi elimu yangu nimeishia form 2. Sasa ili niendelee vizuri nafanyaje? Nikawa nimeingia Bagamoyo, nikaomba jina sekondari pale, wakawa wamenipa vigezo nitakuwa nifanyeje, baadaye nikapata jina. Nikawa mwanafunzi. Kwa hiyo sasa naenda kusoma na ninarudi tena kwenye majukumu. Ile ile iliyokuwa imebaki nikafungua kibanda. Kwa hiyo natakiwa nifanye biashara, natakiwa nisome. Nimeenda hivyo mpaka nikamaliza form 4. Wakati huo nafanya muziki tu wa hivyo, naenda na nashiriki matamasha, nafanya kudansi music Kongo kwenye mahoteli, napewa 20, 30. Lakini nakumbukaga nikaja nikapata bahati ya kukutana na 20%, ndo akanisupport kidogo kama mwaka mzima, ananiandikia mistari, ananipa jinsi ya kuandika zuku. Baada ya kuhitimu hapo nikawa nafanya kazi hapo hapo chuoni, baadaye nikaajiriwa hapo hapo chuoni, nimepiga piga kazi hapo, baadaye nikapata kampuni moja hivi ilikuwa inataka mtu wa kufanya kazi za rada. Nikawa katika kupewa hiyo nafasi ikatokea kama mimi vitu ambavyo vinahitajika naviweza, yani nikawa mtu wa kuassess kamera. Nilikabidhiwa kama kompyuta 17, alafu kulikuwa na kamera kama 100 na kitu, maana ilikuwa ni kampuni kubwa. Nilipokuja kupewa mshahara ukawa kidogo na kizi, nikaona kama ndoto zimetimia. Nikaona sasa cha kukimbilia ni kununua studio. Niliendeleza studio mpaka 2017. 2017 nilipohitajika Masumbwe, basi ndo nikawa nimepanda gari na vile vifaa nikavishusha Masumbwe na kuanzisha studio. Maisha yakawa yameanzia hapo, muziki wa asili umeanzia hapo baada ya kurudi Masumbwe.
Katika safari yako ya mziki ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto kwa sasa ni nyingi kutokana na mziki ambapo tunaufanya. Mziki huu wa kimila unamfanya mtu kubadilika pakubwa kitabia, kihisia na kimaumbo na kimavazi pia. Kwangu mimi sikuwaza nitakuja nivae bangi ya mila. Kwangu mimi sikuja kuwaza kwamba nitavaa labda vitu vya kimila. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nawaza nivae cheni, nivae pete nzuri, nivae t-shirt na jinsi, nionekane kama kijana fulani. Sasa Sasa kuna wakati mziki unanilazimu kuvaa mavazi ya kitamaduni ambayo ni lazima niyavae. Kama ni video inahitajika kuvaa hivi, ni lazima nivae. Na kuna wakati mwingine mimi natamani nivae hivi, mziki unaniforce. Hiyo ni changamoto kwangu kubwa ambayo inanichukua muda kuzoea. Pili, changamoto kubwa pia ambayo inanikamata mimi ni kwa dancers, wachezaji. Sababu tunachukua wachezaji, tabia zao hatuzijui. Ni wachezaji wanatoka Dodoma, wanatoka Zanzibar, wanatoka sehemu nyingine, anakuambia nilidance katika bendi ya Kongo labda kwa fulani. Ukimwangalia kweli anapiga mauno vizuri, mwisho wa siku unakuja kuonekana kumbe ni mkimbizi, hana kibali. Anaposhikwa kwako, basi unaingia gharama ambazo kuzitarajia. Au unakuta mchezaji kwao aliiba, ni muda mrefu, miaka 4 au 3, mwisho wa siku unakaa naye hujui, mwisho wa siku unakuja anapigwa chini ya ulinzi akiwa kwako inahitajika milioni 10, inabidi umtolee. Kwa hiyo ni kitu ambayo wasanii wengi sana imewafelisha na kujikuta muziki wa asili unakuwa ni wa mfumo, yani unakuja na kupotea. Wasanii wengi wamekuja na kupotea kwa sababu wanapotezwa na dancers au wachezaji. Maana unachukua mchezaji kutoka labda ametoka Tabora, mwisho wa siku mwingine ametoka Sumbawanga, Mbeya, mwingine anatoka Dodoma au sehemu tofauti. Sasa mwisho wa siku anakuja anafariki yuko kwako, haujui kwao wala hujui wazazi wake. Mwisho wa siku unakuja unafuatilia, unajua ni wa sehemu fulani, unampeleka kule, wanakutolea nje, umemuua. Vitu kama hivyo ni hatia ambazo tunakutana nazo. Hiyo ni changamoto kwangu imekuwa kubwa. Changamoto nyingine ni support ya mziki. Mziki wetu ni mziki ambao umekuwa ni wa kusikilizwa vijijini. Kwa hiyo kwetu sisi pia au kwangu mimi imekuwa changamoto kubwa kutokusikia mziki wangu unasapotiwa. Umeona? Kwa hiyo mziki wangu unaposhindwa kusapotiwa, unakuta nimetumia labda milioni 9 kumanage, labda nimefanya albamu, hapo mwisho wa siku hakuna. Kwa hiyo kwangu inakuwa ni changamoto kubwa kufikiria kwamba labda ni mziki sio chaguo. Kwa hiyo ni changamoto kwangu pia. Changamoto kubwa ya nne, unaweza ukaandaa tamasha alafu mwisho wa siku mwitikio wa mdogo na umetumia gharama pia, au kupata mwitikio mkubwa wa show lakini ikatokea fujo kwa watazamaji. Kwa hiyo hizo ni changamoto kwangu zinakuwa kubwa.
Watanzania wengi wapo wanakusikiliza kupitia masafa ya 91.3 Faraja FM. Nini ambacho ungependa kumshauri mtu ambaye anapitia changamoto kama hizo?
Mimi ni washauri tu wasanii ambao wanapitia changamoto kama zangu wasikate tamaa, kwa sababu muziki tumeutoa mbali. Kwa hiyo changamoto zao zitawafanya wao waonekane ni mahiri kwa sababu wanapambana nazo. Dawa ya changamoto ni kupambana nayo, sio kuikimbia changamoto.
Leo umesikika Faraja FM katika kipindi cha Modern Culture. Ni mara ngapi unasikika kwenye media hii?
Kwa wastani mimi niseme ni mara ya kwanza na nimefarijika sana kwa sababu ni mara ya kwanza kufika, na ninashukuru sana kwa sababu ni media ya kwanza kusapoti muziki wa asili, ni media ya kwanza kusikiliza muziki wangu pia, ni media ya kwanza kuwapa moyo wasanii watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimefarijika pakubwa na ninashukuru na ninahitaji kuwa zaidi na zaidi, na nitazidi kushirikiana nayo kwa sababu ni media ya kwanza kunisaidia, kunisikiliza pia na kunifanya niwe hewani kama hivi.
Wanashinyanga wanakusikiliza, lakini pia Watanzania kwa ujumla wapo wanakusikiliza, wanatamani kufahamu kwamba wewe una nyimbo ngapi sasa hivi na wazipatie wapi?
Kwa Watanzania na wakazi wa Shinyanga na sehemu tofauti tofauti, mpaka sasa nina nyimbo video, mpaka sasa hivi video ni 10. Kwa video nina album 3, lakini kwa audio nina album 4. Kuzungumza hivyo nina nyimbo kama 37 zinapatikana katika akaunti yangu ya Petro Ishilini Tz YouTube, na mimi kupitia Radio Faraja nitazidi kusema ni kipi nafanya na ni kitu gani nataka kufanya. It means ni kwamba kwa kila mara tutakuwa nao. Kwa hiyo namba ambazo wanatakiwa watumie ni namba za Voda ambayo ni 0765566469.
Wapo wasanii mbalimbali wanafika Shinyanga, katika mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya kupiga show mbalimbali. Wewe wakutegemea lini wana Shinyanga?
Watarajie tu vitu vizuri, kwa sababu hata Shinyanga naamini wapo mabosi wanaochukua show, wanachukua wasanii mbalimbali, wanachukua matamasha tofauti tofauti. Kwa hiyo kama nitahitajika kwa tajiri yoyote amenihitaji Shinyanga, basi ni mawasiliano tu, alafu tutafika Shinyanga. Na nina imani kupitia Radio Faraja mkiwa Shinyanga utakuwepo na tutafika Shinyanga muda wowote, wakati wowote Shinyanga nitafika, kwa sababu mimi nimezaliwa Shinyanga. Shinyanga, ukizungumzia Shinyanga umezungumzia Usukuma kwa ujumla. Kwa hiyo mimi Lazima uwanja wa Shinyanga ni ukanyage.
Katika albamu yako hiyo ambayo umeachia kipindi cha nyuma, mapokezi ya mashabiki zako ni upi wimbo ambao waliupenda zaidi?
Wimbo ambao ulipendwa sana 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 ambao ukatrendi vizuri ni Kuichora. Pili ilikuwa ni Utandawazi. Kuichora imetrendi vizuri na inafanya vizuri kwa sababu ni nyimbo ambayo kwanza niliimba na, kwa hiyo mimi nilijua siko tena duniani kwa sababu kipindi cha corona, ninasoma corona, mimi nilikuwa natapika damu. Kwa hiyo nilijua tayari kwanza nina corona. Lakini vizuri nilipona na nimeimba, nimelala na wekewa mic kitandani. Lakini Kuichora ni nyimbo ambayo niliimba vizuri. Niliimba sikuwa na haraka, niliimba na hisia kali. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilipendwa. Nyimbo ya pili ikapendwa Utandawazi kwa sababu ilizungumzia maisha halisi ya simu, madhara ya simu kwenye ndoa, kwenye jamii, ilifundisha. Nyimbo ya tatu ambayo ilipendwa sana ni Mpangi, ambayo inazungumzia kwenye maisha ya upangaji au ambao wanaishi mjini. Kwenye upangaji unakuta mpangaji kakununia taki salamu, lakini wote mnaishi vizuri. Kwa hiyo nyimbo ya nne ambayo ilifanya vizuri na Tambe, ambayo ilizungumzia maisha halisi baada ya kupitia shida. Na tambe ni neno la Kisukuma ambalo linazungumzia ina maana ni kama natamba. Kwa hiyo nilizungumzia acha nitambe kwa huu wakati, kwa sababu tayari nimepata nafasi tena. Nyimbo ambayo ilifanya vizuri Arumbaga, ambayo ni ya shukrani za Mungu kwa maisha ambayo napitia. Nyimbo ya tano iliyofanya vizuri ni Mayoke, iliyokuwa inazungumzia maisha ya kupanda na kufeli. Unafika pakubwa unafeli, tunaanza moja. Tatizo ni nini? Ni malaya, ulevi, fitina au kurogwa. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo iliuliza maswali mengi. Kwa hiyo nyimbo hizo hapo tano zilifanya vizuri, na nyimbo tano sasa hivi ambazo zilibaki nyuma sasa hivi ndio tena zimepanda juu.
Petro Ishilini, mimi nikushukuru sana, lakini nikutakia kazi njema pia.
Okay, nikushukuru pia wewe kwa ushirikiano ambao umenipa nafasi kusikiliza Radio Faraja. Bado nakuhitaji na bado tunahitaji msaada au kampani yangu kubwa naihitaji katika media hii, kwa sababu ni media ambayo imekuwa ya kwanza kusapoti muziki wa Kisukuma, na ninaimanika kwamba kipindi hiki watakipenda wengi, kwa sababu tutazidi kueleza kila kilichokuwa kinapata. Nitakaporudi nitasimulia historia ya Mtemi Manyama na kuhitaji, na ninahitaji Radio Faraja tuzidi kufanya kitu kizuri.
Aliyo gete isimu mwipange jikotomala nolokokola ndampe hibutambulisho ya kujusajili simu bia okotungwa
Asante sana.